Reuben Kigame ni msanii aliyeshinda tuzo ya mziki wa Injili ambaye alituzwa na rais wa zamani Mwai Kibaki kwa kazi yake ya mfano katika tasnia ya mziki. Alizaliwa mnamo Machi tarehe 13 mwaka wa 1966 mashariki mwa Bunyore, kaunti ya Vihiga nchini Kenya. Kwa bahati mbaya, Reuben Kigame alipata upofu akiwa na umri wa miaka 3, lakini amekuwa mkweli kusema kwamba ulemavu wake wa kuona haujawahi kuwa kikwazo kwa matamanio ya maisha yake. Mziki wake unaimbwa makanisani kote duniani. Baada ya kuhitimu elimu ya msingi mwaka wa 1980, aliendelea na shule ya upili ya Jeshi la Wokovu huko Thika kati ya mwaka 1981 hadi mwaka wa 1986. Kisha akajiunga na Chuo Kikuu cha Kenyatta mnamo mwaka wa 1987 hadi mwaka wa 1990 na kuhitimu shahada ya elimu na katika historia, falsafa na mafunzo ya dini. Reuben alijiuzulu kutoka walimu mwaka wa 1994 ili kuanza mpango wa kufikia. Kwanza alifanya kazi na Kenya Youth for Christ na kisha akaanzisha Word of Truth Ministries. Reuben Kigame pia amefanya kazi na redio anuwai maarufu nchini Kenya. Lakini muhimu zaidi, yeye ni mwanachama aliyejitolea wa asasi za kiraia za Kenya na pia ni mmoja wa wanaharakati wanaoongoza dhidi ya mswada wa marekebisho ya katiba ya Building Bridges Initiative ya mwaka 2020. Anazungumza na Mwanzo TV kuhusu Linda Katiba Initiative inayopinga mchakato wa BBI na kwa nini anaamini yeye ndiye kiongozi anayestahili kuchaguliwa kuongoza mwaka wa 2022. Jiunge nasi hapa Mwanzo TV kwenye mahojiano yetu na msanii Reuben Kigame akizungumzia swala la BBI. Reuben Kigame, thank you so much for making time. BBI imekuwa conversation kubwa sana huku Kenya. But what we want to know from you, do you think there was a need to have the BBI bill in the first place?
Tumechanganyikiwa kama nchi kwa sababu yani hatuelewi BBI yenyewe imetoka wapi, makusudi yake yalikuwa yapi, kwa sababu kwa upande mmoja tunaambiwa kwamba ni kama kuimprove ile katiba, alafu tunapata kwamba ndani yake kuna malengo fulani ya uongozi, yani kuna wachache ambao ni waasisi wa hii katiba, yani mageuzi ya katiba ambao wanataka kunyakua na kugawa mamlaka pale katika serikali kuu. Kwa hivyo yani wananchi wanaelezwa jambo moja, ila ukitizama wanavyoendesha BBI yenyewe unapata kwamba kuna malengo fiche, ambayo ni ya kugawa mamlaka kati ya watu wachache, na hawa watu wachache itakuwa ni watu wa makabila machache. Kwa hivyo haiunganishi, BBI haiunganishi, inatenganisha. Ehe.
Ukisema inatenganisha, wamaanisha nini?
Namaanisha kwamba ikiwa kwamba malengo ya BBI ni kuleta Kenya pamoja, alafu unapata kwamba vile viti wanavyozungumzia pale juu, kiti cha rais, kiti cha prime minister na manaibu wao wawili wawili, utapata kwamba kati ya makabila 42 ya Kenya haiwezekani kugawa mamlaka kati ya watu wachache wale watano ama sita. Kwa hivyo yani ni malengo fiche ya madaraka, ila sisi kama Linda Katiba tunashughulika tukisema kwamba katiba itekelezwe na ilindwe kutoka mwanzo ilivyokuwa, kwa sababu huwezi kugeuza katiba kiholela.
Kwa sasa tunajua kwamba kumekuwa ruling yenye ilielekezwa na High Court ya Kenya, na ukiangalia mambo mengi yanaendelea kwa sasa. But in your view, hiyo ruling ya Thursday, What do you think it means for the common wananchi huku Kenya?
Ama kwa hakika, yani tumefurahishwa sana kama wananchi wa Kenya na sie kama wahasisi wa Linda Katiba, ya, ile kundi la Linda Katiba, tumefurahi sana kwa sababu yale maamuzi yamerejeshea wananchi mamlaka. Katiba yenyewe inasema kwamba mamlaka yote ya uongozi na ya mipangilio ya kitaifa iko kwa mikono ya wananchi wenyewe. Na ukisoma ile preamble na ibara ya kwanza utapata kwamba inasema wananchi ndio walio na mamlaka. Ila sasa kugeuza katiba inabidi either iwe ni inahasisiwa na bunge katika kifungu cha 256 ama inahasisiwa na wananchi wenyewe. Ila unapata kwamba ni rais na rafiki yake Raila Odinga ambao wamechukua jukumu la kubadilisha na kuleta mabadiliko ya chapters kama 14 kati ya chapters 18. Kwa hivyo tumefurahi sana kwa sababu ile ruling imeonyesha kwamba mwananchi ndiye aliye juu na mwananchi ndiye anayepaswa kufanya ile tunaita popular initiative, sio rais ambaye anaanzisha kisha pia ndiye ataweka sahihi mwisho. Ikiwa mambo haya yatatoka kwenye bunge, unapata kwamba ule ukora wa kuwanyima wananchi mamlaka umeshindwa na maamuzi haya.
Maamuzi hayo watu wengi wanasema kwamba unaonekana kama ni ushindi kwa watu wenye wako kwa civil society, and you're among those people who operate in the civil society. Does this mean we will now hear your voices more than ever before?
Wajua, civil society ni watetezi wa wananchi, na mimi kama mmoja wa waasisi wa Linda Katiba Initiative tunatetea mwananchi wa kawaida. Unajua, ni kawaida ya walio katika uongozi kutumia madaraka vibaya, ama kama ilivyo sasa katika huu mswada wa BBI kubadilisha katiba kiholela kama inavyofanyika katika nchi zingine. Unapata kwamba rais anataka kutawala kwa kifungu kirefu, kwa hivyo anabadilisha katiba. Huo ndio mwelekeo tulio nao katika uhasisi wa BBI, na sio kwamba civil society ndio wanafaidi kwa ile ruling, ni mwananchi wa kawaida, na civil society ni kongamano ama ni kuja kwa moja kwa makundi ambayo yana maslahi ya mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo sio ushindi kwa civil society, ni ushindi kwa mwananchi wa kawaida.
Tuendelee kwa Attorney General Paul Kihara. Kwa sasa alikuwa amefile another case previously, lakini aka withdraw. Sasa tena tunasikia he has filed another case huko Supreme Court. What do you think this appeal means for the side that is definitely opposing the ruling that was made on Thursday?
Huyu wakili mkuu wa serikali yani tumemshangaa kwa sababu yani kama yeye ndiye mlinda sheria, analinda sheria ili kumprotect rais, analinda sheria kuprotect serikali, na yeye ndiyo mshauri mkuu wa serikali. Sasa ikiwa katika mambo yale 17 yaliyoshughulikiwa na korti, mambo 15 yalikuwa yanaonyesha kwamba BBI ilikuwa inakiuka katiba, na yeye kama mwanasheria mkuu yawaje kwamba hakuelewa kwamba kwa sehemu kubwa alikuwa anaongoza serikali kukiuka katiba? Kwa sababu rais anapochukua kiapo cha uongozi huwa anasema kwamba ataitetea na kuilinda katiba. Sasa yakuaje kwamba yule mwanasheria mkubwa anakuwa sasa ndiye mvunja sheria? Kwa hivyo hata ile apili ambayo inafanyika ni kama kupoteza wakati, kwa sababu tunasema kwa Kiingereza ina indict, inamshtaki yeye kwa sababu ya uongozi mbaya wa kisheria, na kwa sababu ni katiba iliyokiukwa, basi utapata kwamba hata ile apili, ile rufaa, akikata rufaa, hiyo rufaa yenyewe itakuwa ni kama ni kinyume na jinsi koti ilivyoelekeza.
Kwa hiyo ni kupoteza wakati. Alafu isitoshe, hata akikata rufaa, utapata kwamba ili BBI iweze kupita na kuwa ya faida jinsi ambavyo walikusudia, inabidi ipitishwe nyuma ya mwaka mmoja kabla uchaguzi. Na sasa kusikizwa kwa ile rufaa kutachukua muda, sio kitu cha pupa na haraka. Koti huchukua wakati wake, na naona kama majira ya kusikizwa kwa ile rufaa yatakuwa yamepita ile sehemu ama ule wakati wa kuweza kushughulikia BBI. Kwa hivyo uchaguzi wa mwaka ujao uko karibu sana, na mambo ya rufaa yatachukua muda, pengine miezi kadhaa. Kwa hivyo sioni anapoelekea huyu mwanasheria mkuu wa serikali, ni kupoteza wakati.
Napenda kwamba umesema inamshtaki yeye rais, lakini sasa ukiangalia ruling ya last week on Thursday, inasemekana kwamba rais mwenyewe allegedly violated the chapter 6 of the constitution yenye ina touch on leadership and integrity. What do you make of this violation?
Hebu nieleze kwamba ndiposa isemekane kwamba rais amekiuka katiba, makosa siyo ya rais, makosa ni ya mwanasheria mkuu, kwa sababu yeye ndiye anayejua sheria na anafahamu sheria vizuri sana. Ndio sababu yuko katika yale mamlaka ya kuongoza kama mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa kama yeye anaruhusu rais kuendelea na mambo fulani mpaka akakiuka hiyo chapter 6, akakiuka mpaka ile sura ya 131 ibara ya pili, makosa siyo ya rais, makosa ni ya huyu mwanasheria na washauri wake, kwa sababu wanaelekeza rais na serikali vibaya. Hata anapoenda sasa kukata rufaa bado anafanya makosa. Itakuwa ni rahisi zaidi ikiwa atakubali ile ruling ya wale majaji watano na akaeleza rais, hebu tutulie bwana, hebu tujiandae kwa sababu ya kuwapa wananchi mamlaka, kwa sababu hatamu ya rais inakuja kumalizika. Ni afadhali amalize vizuri kuliko kumaliza kwa migogoro na ushauri mbaya wa mwanasheria mkuu.
Unasema kwamba inaweza kuwa alikiuka hiyo sheria, na pia tukiongea juu ya constitution ya 2010, it says that there's a possibility he might actually be impeached. Do you think this is likely to happen?
Mimi hasira yangu iko kwa mwanasheria mkuu, kwa sababu hata ikifika mahali ambapo tunazungumza kumuondoa rais mamlakani, yeye mwanasheria mkuu ndiye amemwelekeza huko akavunja sheria. Hatuwezi kumlipa mwanasheria mkuu kwa kodi na malipo yetu kama wananchi ili kumpotosha rais. Na ni kweli kwamba ikiwa utaapa kuilinda katiba alafu uikiuke ama uanze kuichezea na kuifanya iwe ni kama kitu cha mchezo mchezo cha kuwapa ama kuwafaidi watu wachache, basi sheria inasema unaweza kuwa impeached.
Reuben, how do you plan to be different from all the candidates we have had talk about vile wana plan kuleta change in the country, they plan to take the country forward, they plan to do a reset like yourself? I mean, what makes you that candidate who is set to bring probably change, that change that Kenyans are yearning for at this moment?
Waliozaliwa katika mali nyingi na mazoea ya uongozi huwa hawafahamu mwananchi wa kawaida anaishi namna gani. Mimi nimeishi na kukulia katika hali ngumu. Nikiwa mdogo nilipoteza uwezo wa kuona, kwa hivyo nimepiga shida, yani nimekuwa na shida, nimekulia katika shida, kwa hivyo naelewa shida ni nini, namuelewa mwananchi wa kawaida. Na wakati huu hatuhitaji waliokulia katika ufalme, waliokulia katika mamlaka ambao hawaelewi njaa ni nini, hawaelewi kukosa matibabu hospitalini ni nini. Naamini kwamba nitaleta kwenye meza mwanzo mpya, msukumo ulio tofauti, msukumo wa mwananchi wa kawaida, ndiposa tuweze kubadilisha nchi imlenge mwananchi wa kawaida badala ya kuwalenga mababe na wale ambao ni wa kupora nchi tu na kusaidiana wenyewe kwa wenyewe kuendelea na ufisadi na maisha ya utapeli. Kwa Kwa hivyo naona kana kwamba tunahitaji mtu kutoka nje, mtu ambaye sio mzoea wa uchafu uliopo na ule mwozo ulio katika serikali. Itabidi kuwe na mwanzo mpya, na ndio sababu najitoa ili niwe mhasisi wa huo mwanzo mpya, kwa sababu naamini kwamba Wakenya, the Kenyans deserve better. Kenyans deserve a cleaner government.
Reuben, before I go to my last question, do you have anything you'd like to say as far as our conversation is concerned regarding the ruling on Thursday and regarding BBI, the appeal? What are your final sentiments?
Naamini kitu muhimu sasa, kwa sababu uamuzi umekwisha kufanywa, kitu cha muhimu kabisa ni kwamba wale waliofaidi kwa hii ruling na wale hawakufaidi, inabidi tuje pamoja, tukumbuke kwamba hii ni process tu, haikuwepo, itakuja, itapita, ila Kenya na sisi kama wananchi tutakuwepo. Kwa hivyo tusahau yaliyopita, tugange yajayo, tuungane, walio sapoti na ambao hawakusapoti, kama pili itakuja ama isije, tuungane, tusizame katika mambo ya siasa na porojo na mambo ya BBI. Tuungane kabisa, tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka ujao.